Hawa jamaa wako na shida mingi tu sana. Ati sasa ukiwasikiza stori yao, oh, Kasongo, oh, one term, oh, must go. Ati hiyo ndio ajenda yao. Hawa watu wako chini bwana, wako chini sana, bure kabisa. And you leave them in slums, you go to your posh house in Karen, and you want to tell us you are a leader. What kind of a leadership are you? Nyinyi mnanielewa? Wale ni viongozi ama ni vigaragozi? Mimi nawauliza jameni, please, kama huna mpango ya vile tutajenga nyumba, kama haujawahi kupanga vile ya kujenga chochote, wacha kuchochea Wakenya. Let those of us who have a plan and who have an agenda, and those of us who have what it takes to change our nation, don't stand in the way. We are going to change this country. We know many of those characters, they have never planned anything. Nyinyi mnanielewa jameni? Kazi yao ni kupinga, kazi yao ni kuchochea na kusema haiwezekani, na kusema haiwezekani. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Marigoine. I want to tell you without fear of any contradiction. Kule Marigoine, kule mahali kuna slums, watoto kupata mahali ya kusoma ni shida, kupata hospitali ni shida, kupata barabara ni shida. Ni kweli ama si kweli? Leo katika mtaa huu, wale watu mmetoka Marigoine, wale watu mmetoka kule Riara, wale watu mmeishi mahali ambapo sio pasafi, hii hapa ni shule ya watoto wenu. Hii hapa mtoto atakuwa anashuka kutoka ghorofa ya 14 anakuja shule hapa. Nyinyi mnanielewa? Hospitali yenu iko nyuma hapa. Mlishaona hiyo hospitali? Hospitali yenu iko hapo. Na tutajenga shule ingine, secondary school, tutajenga ile junior secondary school, tutajenga senior secondary school. Watoto wenu watakuwa wanasoma mahali pa heshima kama watoto wa Wakenya wengine. Nimekuwa hapa, nimeingia kwa nyumba ya mama mmoja anaitwa Joyce. Huyo mama ananiambia watoto wake ilibidi awahamishe waende ushago kwa sababu mahali alikuwa anaishi kulichomeka, na shule pale ilikuwa ya mabati ikachomeka, watoto hawakufanya mtihani. Sasa huyo mama Joyce amehama hapa na nimemhakikishia ya kwamba arudi ushago, alete watoto wake, shule ndio hii, hospitali iko pale, na Kenya itasonga mbele kwa sababu we have a plan. Tunaelewana watu wa Kenya jameni? Tunaelewana? Na hakuna njia ingine ya kubadilisha nchi. Kubadilisha nje inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo vile tulionayo. When I said it is bottom up, it was not a slogan, it was reality. Bottom up ni kutoa mtu Marigoine na kumlete ghorofa ya 10 hapa Mukuru. That is what bottom up is. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi nasikia kuna watu wengine wanasema, oh, huyu bwana Ruto alisahau mambo ya bottom up. Tumieni akili, my friends. Bottom up was not a slogan, it was reality. That is why tunafanya mambo ya kuzalisha chakula because it is bottom up. Tunafanya mambo ya afya. Wale watu hawakuwa na uwezo wa kulipa gharama ya afya because of bottom up. Today, through SHA, every citizen of the Republic of Kenya, irrespective of their social status, irrespective of their economic status, today they can proudly walk into any hospital and be treated, and the government of Kenya is going to meet the medical expenses of every citizen. That is bottom up, making sure those at the bottom of the pyramid can for once access medical health care like all of us. Hiyo ndio Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee tusiendelee? Na msijali wale majamaa wengine Hawana mpango, hawana sera, hawana agenda, hawana maono. Ati kitu wanaturingia nayo, ati wako na formula ya kugawa serikali. Ati huyu atapata 20%, huyu atapata 30%, huyu atapata sijui 50%. Sasa mimi nawauliza wale majamaa, mliambiwa serikali ya Kenya ni yenu? Na hawa wananchi wote hawa serikali yao iko wapi? Hiyo ni ndoto ya mchana, my friends. Hakuna serikali mtagawa. Serikali inaamuliwa na hawa wananchi wa Kenya hawa wote. Wacheni upumbavu. Sijui kama tunaelewana bwana. Sasa mimi nataka niwaulize, ati majamaa hawana agenda, ati hawana mpango, ati hawana sera, ati hawana maono, ati wataongoza nchi yetu? Ah, please. Ah, hiyo ufala watapeleka mbali sana. Hiyo ni ufala, wasitubebe ufala wale majamaa. Kwanza waende wajipange, watuambie sera yao ni gani ama namna gani. Ati ukiwasikiza wanazurura zurura hapa ati yani wale jamaa hata mimi nawaonea huruma, yani wako chini sana, wako chini, wako chini tu sana, yani kupanga chochote hawana. Kwanza kuna mwingine nilimuuliza juzi, kamuuliza, my friend, mnasikia nyinyi? Kuna jamaa mwingine nilimuuliza juzi, nilienda huko nilienda Ukambani, kaenda kufanya barabara. Sasa jamaa mwingine nikamuuliza juzi, kwa sababu alikuwa ananiambia maneno mengi, nikamwambia wewe, mimi sasa ndio napanga barabara ya kwenda kwako. Wewe umekuwa uongozi miaka 50, barabara ya kwenda kwako ni ya vumbi. Sasa nikamuuliza, sasa wewe unataka aje kuongoza Kenya kama akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako hauna? Akili ya kupanga barabara hizi zote, sijui expressway, sijui hiyo ingine, atatoa wapi? Atakuwa nayo? Ati akajaribu kujitetea, akajitetea akasema hapana, huyu mtu Ruto amesema ati mimi nimekuwa uongozi miaka 50, lakini sio hivyo, nimekuwa miaka 40. Sasa mimi nataka niwaulize sasa, my friend, haya, wacha naomba msamaha, pengine sio 50, ni 40, na hiyo 40 years barabara bado ni vumbi. Unahitaji miaka ngapi ndio utengeneze barabara kwanza ya kwenda kwako? Wachana na hii ya Kenya. Hii ya Kenya ni complicated, huwezi kujua ya kwenda kwako peke yake lini, how many years? Bado nangojea majibu, hajanijibu. Akinijibu nitajua vile ya kumwambia,